Moja unaweza kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook na kutazama matangazo haya moja kwa moja tunapotangaza. Na sasa tu wakati ukitafakari hayo yote, mwandishi wetu kutoka Geita yeye ana taarifa isemayo wakazi wa mtaa wa Msalala Road wilayani Geita wameelezea masikitiko yao kufuatia kushamiri kwa vitendo vya mauaji ambavyo yamekuwa yakitokea katika mtaa wao na kuliomba jeshi la polisi wilayani humo pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Geita kufanya jitihada zaidi ili kuzuia mauaji hayo.
Katika tukio lililotokea usiku wa kuamkia hii leo, Michael William ambaye ni mlinzi wa soko la Msufini ameuawa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na Nazareth Ndekia kutoka Geita.
Mauaji ni ya nne kwa mwaka huu katika kata ya Kalangalala na ya pili katika mtaa wa Msalala Road. Afisa mtendaji wa kata ya Kalangalala Hamad Hussein amesema watatunga sheria ndogo za kuwabana wananchi kuanza ulinzi shirikishi. Na diwani kata ya Kalangalala Sospeter Mahushi amewataka wananchi kushirikiana kutoa taarifa za wageni waliopo katika maeneo yao na shughuli zao wanazozifanya.
Kwamba ulinzi ufanyike, lakini ulinzi haufanyiki. Unajua ambaye na kaimu nani kama mwenyekiti wa mtaa alipeleka ujumbe huko kwa balozi, lakini wamesema wengine hawawezi kufanya kazi hiyo. Sasa labda tutumie tu sheria ndogo ndogo au tufanye kulazimisha sasa na wananchi ndio washiriki kwenye ulinzi, ukizingatia polisi wetu ni wachache watoshi.
Wananchi ni kule kushirikiana kaya hadi kaya ili kujilinda sisi wenyewe, na wakati huo huo kutoa taarifa kama nilivyotangulia kusema kwamba tunapoona watu wageni ambao tunaishi nao tunatoa taarifa kwa viongozi wa serikali ili watu wageni hao wabainishwe na waulizwe nini wamefuata, nini wana kazi gani na wamekuja kufanya nini.
Na mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi amesema suala la ulinzi ni suala shirikishi.
Wa binadamu na mali zao ni swala mtambuka au ni swala ushirikishi. Unajua sasa hivi kuna watu ambao wananchi wakati fulani hawaoni kama ulinzi wa kujilinda wao wenyewe na kulinda mali zao ni jukumu lao. Wanafikiri kwamba ni swala la polisi tu. Swala la ulinzi ni swala shirikishi ambalo tunatakiwa tuliwekea mikakati yote kwa pamoja.
Wakazi nao wakatoa malalamiko yao.
Masai si kawaida yake kuweka neti hata siku moja, na ukiingia sokoni anakuita we nani, naitika. Leo sikumuona. Basi nikazunguka kuzunguka kule nikamkuta amefungiwa neti na miguu iko wazi, nikafikiri labda amelewa. Ikabidi mimi nitoke niende kumwambia kwa nini umelala saa hizi. Nikazunguka kichwani nikakuta damu zimemtoka, na mimi nikashindwa kumfunua, nikapiga kelele.
Tunaumia, tunaomba hata rais hili alisikie, hasa mkuu wa mkoa na wa wilaya. Watu wamezidi kuchinjwa, yani hata kuku imekuwa ni nafuu. Kwa nini watu wanachinjwa alafu matukio kama haya hatuyasikii yanaelezwa wala yanaongelewa? Maiti ikishachukuliwa ikapelekwa, biashara imeisha. Ni ndugu kwenda kuchukua na kwenda kuzika, biashara haipo tena.
Uongozi wa mkoa, awe mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, akalishe kamati ya uongozi na ulinzi, iwe mgambo, iwe sungusungu, fidifosi na polisi. Kwa hapa Geita hatuna kanda maalum kama mikoa mingine ilivyo. Nasikia inatakiwa wakalishwe wale ili wafanye nanili ulinzi mahiri, maana walinzi hao wadogo wadogo ambao wanaochinjwa hawana hatia.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.